Yes, hii ni ENEWS ya EastAfricaTV. Steve Nyerere amezungumza na ENEWS na kuonyesha kukerwa sana na baadhi ya watu maarufu na waigizaji wa filamu na maigizo Tanzania pale ambapo wanaenda kumtembelea Mzee Majuto hospitalini ambapo anapatiwa matibabu, na badala ya kuchangia chochote katika ule mchango ambao unahitajika kwenye matibabu ya mzee, wao wanabaki kupiga selfie na kupiga naye picha na kupost kwenye mitandao yao ya kijamii kujaribu kuweka ushahidi kwamba wanamjali Mzee Majuto na kwamba wameenda kumtembelea ila hawajachangia chochote. Of course, Steve Nyerere pia amezungumza na ENEWS kuhusiana na mchango ambao unahitajika ili kumpeleka Mzee Majuto nchini India kwa ajili ya matibabu zaidi.
Hapa Njuluku, babu chapati.
Pesa eh? Maana ushaniona mimi ni mbia pasa chotwa tu. Mimi basi ngozi yangu ngumu haichuniki kwa taarifa yako.
Sasa kama wewe huwezi kuchunika, nenda kule jikoni kamalizia kupika uji, watoto karibia wanatoka madarasani. Sio kujiweka tu hapa.
Ha? Ha? Ha.
Twendeni tukamuone Majuto. Tusiende kumuona Majuto kwa ajili ya kupiga naye picha. Nalo hilo tumeliona. Tusiende kumuona Majuto kwa ajili ya kupiga naye picha.
Wanapiga picha hawaachi msaada.
Wanapiga picha. Yani tusiende kumuona Majuto kwa ajili ya kwenda kupiga naye picha tu kwamba nilipiga picha, kwa sababu wengi akili zao zinawaza atatutoka. Mambo ya kututoka ni ya Mwenyezi Mungu. Wengi wanahofu kwamba akisha fariki labda nipate ile picha kwamba nilienda kumuona. Tutoe hayo mawazo. Hakuna mtu duniani aliyekwambia kuumwa ni kufa. Kuumwa ni ibada tu, inakukumbusha kuna Mungu na mimi ndo naikupa haya maradhi. Kwa maana hiyo tusiende hospitali kwa ajili ya kupiga picha. Twende hospitali kwa ajili ya maombi, kumwombea mwenzetu asimame. Twende hospitali kwa ajili ya michango, kuhakikisha mwenzetu anachangiwa ili asimame. Twende hospitali kwa ajili ya kushirikiano, kutokuiacha ile familia ikiwa kwenye majonzi, kwa sababu familia inaamini ndugu wengine au watoto wengine wa Majuto ni wasanii wenzake, bila kuchagua Bongo Movie, Bongo Flava, sarakasi, ngumi. Majuto alikuwa kwa kila sehemu anafurahisha. Na ninaomba hata watumishi wa serikali na wafanyakazi wa serikali, mawaziri, wabunge wanapata nafasi, basi tuliamua hili kumsaidia huyu mzee. Nalisema hili kwa masikitiko makubwa sana, lakini nasema kuna wasanii ambao wamefanya nao kazi, waende wakamwone Majuto na naamini watatoa mchango mkubwa.
Mpaka sasa bado hakuna ambaye ameshatoa tamko lolote.
Mpaka sasa aliyetoa tamko ni mfanyabiashara mmoja tu, Asas wa Iringa, kutoa tiketi 2. Lakini sijaona msanii, na ndio maana sasa kuna makampuni mengine na makampuni mengine tunaona kuna magari huko yanazurura, yana picha ya Majuto, tunaona alikuwa kwenye maji, Majuto amefanya vitu vingi sana. Ndio maana nasemaje, ni muda mwafaka sasa hivi, hata kama mlimlipa, kwa sababu tunaamini kwamba yale matangazo ya kufanya bure, lakini kuna mahusiano mlitengeneza. Mahusiano hayo msiyapoteze. Inamaanisha kesho mnaweza mkamuhitaji Majuto huyu akawa tayari hayupo. Basi tunaomba mumuinue ili muendelee kuendelea kufanya naye kazi na kumlipa kwa ajili ya kujenga familia yake.
Okay, kitu kikubwa ambacho wadau wengi wamekuwa wakijiuliza ni kwamba Mzee Majuto anasumbuliwa na ugonjwa gani, lakini pia Bongo Movie, wewe ukiwa kama organizer wa wasanii wa Bongo, wana mchango gani mpaka sasa hivi kwa Mzee Majuto?
Mzee Majuto mara ya kwanza alikuwa anasumbuliwa na ile ambayo ilikuwa alifanywa operation. Kuna sehemu huko alifanywa operation. Alipofanywa operation ile sehemu akawa anaambiwa afanye mazoezi. Bahati nzuri ambaye akawa anafanya mazoezi, lakini ile sehemu haikufanikiwa kupona. Akawa anaendelea na kazi yake. Baada ya wiki mbili tatu ikaanza kutoa maji mengi sana. Na daktari ametushauri ni vizuri kama Majuto angeenda kutibiwa India. Kwa namna moja ama nyingine tumeliona hili jambo la kwenda kutibiwa India kwa sababu ametupa uhakika kwa ule ugonjwa wake ulivyo, anatakiwa akatibiwe nje. Tunajua kuna wasanii wana uwezo, lakini wenyewe wako tayari wakanunue nguo, wakanunue wigi, waende wakapake malip shine, wakafanye vitu vyao vya, tunajuana bahati nzuri, wakanunue suti, wakafanye kila kitu cha, lakini hawako tayari kuwekeza kwa ajili ya kesho. Naomba na wale wasanii wakubwa ambao wananisikiliza hapa na wanajijua, nao waende wakamuone Majuto, na nitafurahi zaidi kama nao watatoa mchango wao Mzee Majuto kufanyaje, kusafiri.
Njoo ndani, njoo.
Wapi?
Jikoni.
Ah, mimi na wewe darasani.
Nitakuficha kwenye sufuria.
Na wewe darasani bana, baadaye. Baadaye nitakuja tuongee. Sawa?
Tupe, tupe. Kichwa kitanitoa roho, kitu kizuri chembamba, kitu kiko portable, portable, si cha sijui Muhindi huyu, sijui Mjerumani, sijui Mjapani, sijui Mkorea, kia huko.